Nchi.
Mi nahisi kwamba kwenda kushuti nje ya nchi sio kwamba Tanzania huku kwetu hakuna hivyo vitu, hapana. Wengine wanaenda kukuza market ya mziki wetu. Kama Diamond asingejulikana bila kwenda kushoot South Africa, umeelewa? Ameshoot na tunahakikisha sasa hivi mziki wetu unaenda sehemu nzuri na anaupeleka sehemu nzuri. Kwa hiyo atakaye feel kwenda kushoot kule akashoot kitu imradi kije kikali. Na sisi ambao tunaamini kwamba hapa hapa tutashoot kwa sababu tushaona sasa hivi nani Campos yuko Bongo hapa. Na kuna kazi zinaendelea hapa Bongo. Sasa tunapenda yani bila mtu kwenda mtu hawezi kuja kwako. Kwa hiyo kwetu kwa sisi wanamuziki kwanza tunajipongeza, ni kazi nzuri kwetu kuhakikisha kwamba tunatanua muziki wetu.
Fredi msemaji wa kundi.
Yeah.
Naona ukiongea Fredi Muki anaitikia tu ya. Bwana Muki, kuna kipindi ulikuwa unaongoza kwa listi ya kuwa na watoto. Listi imepungua ama bado ipo?
Mimi na watoto wawili tu ndio ninavyojulikana.
Totos, achana na watoto. Naambia totos. Kumbuka kuna watoto na toto.
Kuna totos. Hamna bwana, mimi sina hizo tabia. Wananijua, sina hizo tabia. Mimi napenda sana, muda mwingi sana napenda sana kukaa chini na kuumiza kichwa. Kitu gani ambacho
Umiza kichwa kula watoto wawili bwana.
Hamna bwana.
Japokuwa kweli watoto wa kike wananipenda sana.
Sana sana sana. Sasa sijajua kwa sababu ya sauti yangu hii. Hata sielewi, lakini wananipenda sana. Na napataga mitihani mingi sana. Lakini mimi mwenyewe tunajitahidi jinsi ya kubalance. Basi, lakini
Kwenye kubalance ni kipi una
Nimebalance sana ndo nikapata watoto wawili.
mama tofauti na inajulikana basi.
ndio hapo sasa ukabalance watoto wawili mama tofauti.
Ndio nimebalance hapo.
Bado unaendelea kubalance mtoto watatu mama mwingine au?
Hamna bwana.
Kuna umuhimu gani msanii kuingia kwenye maisha ya ndoa kwa wakati huu, ama msanii kuwa na mtoto bado kabla hajaingia kwenye ndoa? Sasa hivi naona wasanii wengi, mimi na mtoto, mtu aone aibu. Zamani ilikuwa rahisi, mimi sina.
Yani umuhimu wa kuwa na mtoto kabla ya kuoa.
Kwa kuona, je, kuna umuhimu kwa msanii kuoa kwa kipindi hiki ili asipoteze brand?
Sasa hiyo ni mapendekezo ya msanii mwenyewe. Kwa sababu na kila mtu na future yake amejiwekeaje. Umeelewa? Siwezi kuongelea general ya mtu. Labda nijiongelee mimi. Kwangu mimi hapa hata kuwa na mtoto kama kabla sijaoa, sawa, kwa mtoto wa Kiislamu ni dhambi, na kwa sababu sijaoa. Umeelewa? Nimeshavuka. Yaani hapo nishakosea. Ila sasa kwenye ubinadamu na ukikuwa udume ndio unatupeleka puta. Umeelewa? Na ukiangalia sana maisha yenyewe sasa hivi vifo karibu karibu, na ikutoondoka nyumba hujaacha, gari hujaacha, hata mtoto hapana. Umeelewa? Fred naye ana tu tu na tu, lakini mmoja anaweza kukimbizana naye hapa. Umeona sasa? Kwa ndo hivyo, mimi kwangu ndo iko hivyo. Na kuhusu kuoa itafikia tu time, kwa sababu ni mtoto wa kiume na mtoto wa Kiislamu, itafikia tu time nitaoa. Yeah.
Muki ni gold ni silver? Yeah, naona mmegawana. Unamwagiaje Unapenda sana gold.
Mimi napenda sana gold.
Kwa nini unapenda sana gold na sio silver?
Nahisi ni rangi ambayo nikivaa na inanifanya na shine. Basi.
Kumekuwa na vitu vikiendelea sasa hivi kuhusu swala zima la madini nini na nini. Ukiangalia ndio vitu ambavyo umevaa gold hapo. Ukiwa kama msanii una nafasi gani kwa serikali kuweza angalau hata nyimbo nyimbo kuhamasisha, jamani msituibie sana wale wanaoiba?
Hapo ni kikubwa kutumia ubunifu wangu na kitu nilichokisikia kwa mheshimiwa, inabidi sasa na mimi, kwa sababu ni kweli nchi yetu inayumba sana kiuchumi. Uchumi umekuwa yani hafifu, watu hali ngumu, mitaani hela hamna. Umeelewa? Mpaka sisi wenyewe inafikiaga sometimes mfukoni, hiki nini hiki? Unapiga simu sasa ngazi za juu, ngazi za juu nazo unajibu hivyo hivyo. Lakini kama hicho mheshimiwa alivyosema, kumbe kuna mali nyingi ambazo zinatoka tu hapa, zinatolewa ndani ya nchi zinaenda nje ya nchi. Ina maana sasa mimi mwenyewe msanii kama msanii inabidi nikae niumize kichwa, nitoe ujumbe wangu ili mradi yani kwanza tuwe na uzalendo, tufanye uzalendo wetu, tuoneshe uzalendo wetu na watu wao waelewe, ili watu wapate nini? Wapate riski, pesa ipatikane kwenye mitaa, vijana wafanye, yani wazidi kupiga kazi, vijana wa kazi wanazozifanya na kipato kiende kiwe sawa.
Anaona gere inaonekana imetoka kwenye msimu wa burudani, ni kweli ama si kweli?
Msimu wa burudani kama kawaida.
Kwa jibu ninalo mwenyewe nipigie mstari kwamba imetoka kwa sababu Burudani mnaendelea.
Ujibu.
Kwa hiyo makomando wametoa ili waingie kwenye msimu wa burudani.
Ukisema ili waingie unakuwa unakosea.
Sasa Muki kashaanza kuambia ndio imetoka kwenye msimu wa burudani.
Yaani sisi tupo kwa ajili, yani hauwezi huo msimu ukaanza bila sisi. Kwa sababu hebu nikikwambia Makomando, wewe una imagine ni show kali. Umeelewa? Na hatujai kupoteza hiyo kitu, umeelewa? Okay, msimu wa burudani, burudani inahitaji nini? Show kali. Umeelewa? Sisi tuna show kali. Kwa hiyo tutapiga tu show kali kwenye msimu huo huo. Tulitoa Saula hapa nyuma. Umeelewa? Lakini sasa hivi wanaona gere, watatuonea gere kweli.
Neno la mwisho kama makomando kwa fans wenu kupitia Bongo5 right now.
Kwanza tunawapenda sana mashabiki wetu, wanatusupport kwenye kila hali, kila njia, na tukifanya kitu kizuri wanatuambia kibaya, wanatukosoa. Kwa hiyo sisi tuna imani bila wao sisi tusingepiga hatua na kufika hapa leo tulipofika. Pia tunawapenda. Wakitaka kuongea na sisi direct kabisa moja kwa moja, waende kwenye Instagram yetu @makomandotz, wakliki pale kama message watatuma pale, sisi tutaziona na tutajibu. Muda mwingi kama hatuna vitu vya kufanya waga tunakuwa kwenye internet, kwenye Instagram zetu tunapitia. Kwa hiyo watume tu mambo yao, yani watume maswali yao watakaouliza, waweze chochote wanachotaka kujua tutawajuza. Na ukitaka kunifuata sasa mimi ile mwenyewe Chemba, utanifuata @FreddyWayne Official, utakutana na mimi, tutaongea mimi na wewe. Na Muki naye utamfuata kwake @MukiCommando, utamkuta. Lakini ukitaka makomando ndo utatukuta wote. Yeah.
Asante sana.
Asante pia na wewe.